Tupo na manager wa Harmonize Konde Boy kutoka maeneo hapa ya Konde Boy Worldwide Konde Gang HQ. E bwana Mchopa, inakuwaje?
Shwari, inakuwaje?
Fresh, mambo ni aje?
Mungu anabariki bana.
E bwana, juzi tumetoka kufanya interview, tumeongea vitu vingi sana na kikubwa ilikuwa ni kuzungumzia show ambayo imeenda kuifanya Dodoma. Kwanza ilikuwa show kubwa sana. Hongereni management na Konde Boy kwa uandaji wa show ile ambayo imekuwa gumzo sasa hivi mjini.
Well, tunashukuru sana, ni kudra za Mwenyezi Mungu najua eh. Cha kwanza tumtangulize Mungu mbele kwa sababu yeye ametubariki afya njema na ametufanyia wepesi. Tumefanya event kubwa sana. Watu wa Dodoma wameenjoy kikweli, watu wamekunywa Sayona Twist. Yeah, tunashukuru.
Yeah. Leo tumeona mmekuja kutangaza brand ambassador mpya ambayo ni Yes. Hii kwa upande wenu mnaweza mkaizungumziaje, kwa sababu imekuwa ni muda ambao mmeingia kwenye barozi nyingi sana?
Tunashukuru kwa hiki ambacho Mwenyezi Mungu anatubariki, ni kitu kikubwa sana kama unavyoona leo Yes chini ya Mastermind wameungana na familia kwenye Music Worldwide, Konde Gang. So ni kitu kikubwa sana na tuna kitu tunachoweza kusema ni kwamba bado tunaendelea kuwaambia Watanzania, makampuni ya Tanzania na nje ya Tanzania kwamba Konde Music Worldwide ni sehemu salama. Ukifanya kazi na Harmonize, brand yako iko chini ya mikono salama. Kwa hiyo tunawakaribisha tuendelee kufanya kazi. Still tunahitaji endorsement, tunahitaji kutangaza brand, hasa brand za Tanzania, na kama ulivyoambiwa kampuni ya Yes tumbaku anaichukua kutokea Tabora. Kwa hiyo ni kampuni ya Kitanzania kabisa. That's why sisi imekuwa ni rahisi sana kufanya nao kazi. Yes.
Na huu ni mwaka ambao mmepanga kufanya show nyingi sana, na show nyingine ambayo mnaenda kufanya tarehe 22 ya Ibraah. Unaweza ukatudokezea kidogo hapa? Ibraah anarudi nyumbani kwao Mtwara kufanya show ambayo inakuwaje? Kwanza unaweza ukatuweka sawa
The king of new school, Ibraah Chinga, handsome boy wa Kimakonde. Ni kweli tarehe 22 tunafanya event kubwa sana kusini mwa Tanzania, Mtwara, nyumbani kabisa ambako Ibraah ametokea kule. Kwa hiyo tunarudisha shukrani kwa wakazi wa Mtwara kwa support ambayo wanaendelea kutupa kila siku na vitu vitakuwa tofauti tofauti vikubwa zaidi, tofauti na hata show ambazo zimepita. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kukuambia ni kwamba Watanzania wasubiri kitu ambacho tunaenda kukifanya tarehe 22. It's a new history.
Ni kwamba watu walijua kwamba leo ni siku ambayo mtaenda kuintroduce msanii mwingine, lakini leo imekuwa ndivyo sivyo, mmeenda kuingia brand ambassador na Sigara. Hii kwa upande wenu, ile zama ambayo mlikuwa mlisema kwamba mtatambulisha wasanii watatu, wale wengine wawili tumeona mmoja, wale wengine wawili watatambulishwa lini? Na mliahidi kwamba mwezi wa 8 ndio watatambulishwa hao wasanii.
Leo ni siku 10 toka mwezi wa 8 umeingia. Kwa hiyo tuna siku 20 zimebaki. Siku yoyote kuanzia leo tutakuwa tuna introduce wasanii wawili ambao wamebaki. Kwa hiyo watu waendelee kucheki Shingo TV pia. So update zote watazipata kupitia East TV. Kwa hiyo anytime soon.
Yeah. Kama manager wa msanii mkubwa sana Tanzania, East Africa, lakini pia Africa, Konde Boy Mjeshi, tumeona Harmonize ametoa mapovu yake pale Dodoma. Kwa kifupi, yale ambayo aliongea Harmonize kwenye show yake ambayo ameifanya pale Dodoma, wewe kama manager una kipi cha kuizungumzia? Sababu ameeleza hisia zake yeye mwenyewe alivyosema kwa kuhusu mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano zamani, Jacqueline Wolper.
No comment kwa sababu ni kitu chake yeye, ni personal. Kwa hiyo nafikiri utapata nafasi, nitakupa hiyo nafasi uweze kuzungumza na Harmonize, ataweza kujibu kiurefu zaidi.
Dodoma, niwaambieni kitu kimoja. Kuna dada mmoja mwigizaji nilimpendaga sana, na yeye akasema ananipenda, kumbe alikuwa ananidanganya. Hivi mnajua kisa kilichotufanya mpaka tukaachana? Mnakijua? Sijawahi kusema popote kwa sababu mimi sipendi kusema wanawake. Nimenyamaza, nimekufa nayo moyoni mimi mwenyewe, na nimesamehe kila siku, na nimesamehe, sitaki kuzungumzia. Lakini mwenzangu kila siku anafanya interview, anasema mimi nilipata mchati mzungu sana nikamwacha. Kiukweli inaniuma sana. Wangapi wanatamani kujua kisa ni nini? Wangapi wanataka kujua kisa ni nini? Weka mkono hivi nione. Kwani wa Tanzania mnapenda sana umbea? Hivi kwani mnapenda sana umbea? Anyway, niliandika hii nyimbo nikiwa na uchungu mkubwa sana kwa sababu mimi na mapenzi ya kweli, nikipenda napenda kweli.
Na sijazoea kusema wanawake kwa sababu naamini wanawake ndo mama zangu, wanawake ndo bibi zangu, wanawake ndo shangazi zangu, na hamna dunia bila wanawake. Mama yangu mimi alonizaa ni mwanamke na nampenda sana. Lakini leo maji yamenifika hapa, nitasema. Nimeamua bora niseme, kila mtu awe anajua. Mnajua kisa ni nini? Ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 12. Kijana yenu katika saa zangu nikaenda Marekani. Kwa bahati nzuri yeye alienda Burundi kwenye mihangaiko yake ya kutafuta riziki. Wakati yuko Burundi kule, kuna mwana mmoja alikuwa na kama range hivi, akawa na drive around. Nilipoziona zile picha zimekuwa nyingi nikashindwa kuvumilia, nikamuuliza huyu jamaa ni nani? Akaniambia huyu ni kakaangu tu, ndo ametupokea huku Burundi, ndo anitembeza around. Nikamwambia poa, haina noma. Lakini before that mwezi mmoja alienda China. Aliniambia mume wangu mimi sina hela, nataka nijihangaishe. Nikajipiga piga nikapata milioni 30 nikampa, akaenda China kuchukua nguo za dukani kwake. Nisikize kwa makini, kipindi hicho sina kiwanja wala sijajenga, lakini kwa mapenzi nikajikunja kunja nikatoa milioni 30 nikampa. Akaenda China kuchukua biashara zake. Alivyoenda China, kuna bisho mmoja hivi ana sura sura nzuri hivi anaitwa Rich Mitindo, ndio alikuwa anamtembeza tembeza kule. Nikamuuliza, baby, mbona picha zimekuwa nyingi na huyu jamaa? Akaniambia huyu ni mdogo wangu tu Harmonize, be serious, siwezi kudate huyu. Sasa hivi ninavyokuambia ndo mpenzi wake, wanatoka wote. It means kwamba mapenzi yalianza siku nyingi. Sio kama unanielewa vizuri. Hatukuishia hapo. Wakati narudi kutoka Marekani ilikuwa ni birthday yake, nikamwambia baby, nataka nikufanyie surprise. Nikamtafuta dalali wa magari, nikanunua Crown new model kwa shilingi milioni 15, tena rangi ya nyeusi ndo rangi ya gari yake anayoipenda sana. Nikaichukua nikaipeleka Serena pale, nikakodi room suite, tukaipamba vizuri, mpaka leo picha ninazo kwenye simu yangu. Nikamwambia kwamba baby, mimi sitaweza kurudi. Nikamwita dada yangu Lamata, akampigia simu akamwambia kuna jamaa katoka Nigeria anataka kukupa dili la movie, so njoo Serena. Bidada akajiandaa akaja Serena, wakati anajua kabisa mimi niko Marekani. Alipofika Serena akanikuta niko pale, surprise, nikamwimbia birthday, kiukweli akafurahi sana. Wakati tupo katika kusubiria saa 6 kamili ifike, niende nikamkabidhi gari maskini yule bisho wa China anapiga simu. Anapiga simu, amemsave my love. Iliniumiza sana. Iliniumiza sana, ikabidi nichukue simu. Kwa mara ya kwanza sijawahi kushika simu ya mwanamke. Kwa mara ya kwanza nilishika siku hiyo. Niliposhika ile simu kwa hasira, nikaangalia, nikakimbia, nikakuta chumba kingine tu kwenye korido kipo wazi, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikajifungia, nikapekua zile message, nikutana na message nyingi sana. Yaani yule mwana wa China alikuwa na complain hata tukiposti picha mimi na yeye anasema nimekuona jana umeposti picha na kitoto chako. Kiukweli kuitwa kitoto mtu ambaye anajituma anajikunja kidogo nacho nampa riziki iliniumiza sana. Nikakuta message za yule mwana wa Burundi, naye ana complain kwamba baby, nimekumiss sana and we had a good time. Tangu uondoke nimekuwa mpweke. Ishara zote za mapenzi. Msinielewe vibaya, sio vizuri kusema wanawake, lakini inaniumiza. Nimeamua kukaa kimya, lakini the more anavyozidi kufanya interviews kila siku inaniuma. Hiyo yote nilisamehe, haikutufanya tuachane. Kilichotufanya tuachane na imani hata mwenyewe akijui, hajui kama mimi najua. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza, tulikuwa na party nyumbani kwa kakaangu, bosi wangu wa zamani Diamond Platnumz. Tukawa tuna party bila haya, bila aibu, bila haya, bila aibu, bila dhuluma. Akawa anamtaka Diamond kimapenzi.
Popote pale leo ndo nasema ili ajue na wenyewe ajui kama mimi najua. Akawa anamwambia Diamond kwamba nitakuzalia mtoto wa kiume. Kipindi hicho Diamond ana mtoto mmoja tu ambaye ni Latifa, ambaye birthday yake ilikuwa ni jana, maskini ya Mungu. Akamwambia nitakuzalia mtoto wa kiume. Akanambia mimi hadhi yangu sio kutembea na Harmonize. Nipo na Harmonize niweze kupata ukaribu tu na wewe. I love you so much. Nilipotoka Diamond akanipigia simu akaniambia, bro, mdogo wangu njoo nyumbani ukiamka tu asubuhi. Hata Diamond mwenyewe alishindwa kuniambia live hivi. Ikabidi anywe pombe ndo aweze kuniambia kwamba mwanamke wako ananitaka kimapenzi. Sijawahi kumwambia na nilipanga nisimwambie, lakini siku hadi siku anasema vingi. Unajua unavyosema, unavyomuita mwanamke wangu mimi ni sponsor ambaye nampenda, kiukweli kibinadamu inaumiza. Ukimuita Sara sponsor, mtu mwenye mapenzi na mimi nampenda, kiukweli kama binadamu inaniumiza. Sijazoea kusema na ndio maana sijawahi kufanya interview popote kuzungumzia kuhusu hayo mahusiano. Lakini trust me, speaking from my heart, inaniumiza kumuita mpenzi wangu sponsor ambaye punde si punde tunatarajia kuwa na mtoto kwa sababu Sara ni mjamzito sasa hivi.